Taarifa hazina shida, shida watoa taarifa. Kashashiba vikombe 7 vya Alqasus Mujarab, anaitoa taarifa asiyokuwa na hakika nayo, huku akiapa kwa majina ya Allah. Ulikuwepo, haoni shida kusema wallahi nilikuwepo. Kwa hiyo ni taarifa za kutengeneza zinakwenda kutengeneza mlipuko mkubwa wa chuki na uadui. Wakati mwingine mtu analisema hili akiamini ni neno la kawaida tu. Ukiona mlipuko mkubwa wa mahala wa moto, basi fuatilia chanzo kilikuwa kicheche kidogo sana. Kama ni umeme, kiwaya na kiwaya kidogo tu, matokeo yake ukapatikana mlipuko mkubwa. Ni neno gani unalisema mtu akaliona, akalichukua, akatoka nalo katika jamii? Ukisema neno bovu, kuna hatari wakajitwisha maadui, ikachafua hali ya hewa. Wakati mwingine hawa nao ni shida hawa, kwa sababu hawa hata kama wanashughulika na dini, tuweni wa kweli. Shida ya ukubwa hawa, kuna kitu kinaitwa viewers. Hawa ndiyo shida yao. Hata kama utamuona na sajida kama kiganja cha mkono, shida yake ni viewers. Litasemwa neno, ataandika kichwa cha habari, kichwa cha habari ambacho kinaweza kikasababisha aliyetazama tu kichwa cha habari asisikilize anayosemwa, akaanza kushusha mitusi. Atatukanwa huyo aliyesema, siwezi kumsikiliza mshenzi kadha kadha kadha. Kasababisha nani? Sahibul viewers. Kuna umuhimu wa kuhakiki na kuzichuja taarifa. Huwezi ukaandika kichwa cha habari cha kuvutia ambacho hakina ukakasi. Kinaandikwa kichwa cha habari, watu hawajasikiliza, wanaanza kumtukana. Baadaye mtu akiamua kusikia, kumbe kasema hivi. Lakini mwingine kupitia kichwa cha habari anachukia na anatoka na nawaitu sitoelewa. Kwa hiyo hata akisikiliza yeye akashajilazimisha, hataki kuelewa nini kilichosababisha kichwa cha habari cha hawa ashabul viewers. Mtu wa hovyo anawaletea taarifa nzito ya kushtua kabla hujamsimulia mwingine, kabla hujaiandika katika simu yako, katika la kwanza tabayanu, ihakikini hiyo taarifa, ichujeni. Sasa tuweni makini sana katika taarifa, kuzipokea lakini pia na kuzitoa.